Hii maneno ya Sifuna, tunataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu wewe hata kama ni founder wa ODM, uliacha ODM kimadharau, na ODM wale watu wamefanya ODM ikuwa ODM saa hii ni watu kama akina Sifuna. Wewe huwezi enda utoke ODM uende utengeneze chama yako, hiyo chama yako kaenda ukauzia Wakikuyu huko. Saa hii unakuja kutuambia ati mimi ndio founder ODM sababu unaona ODM inaendelea.
Mr. Speaker, swali kwa member. Asante sana Mr. Speaker. Oh, mbunge mwenye ako kwa floor anasema founder wa ODM ni nani? Ni Sifuna. Oh, nataka nikuulize.
Mimi sijaongea ya kwamba Sifuna ni founder ODM.
Order, order, order.
Sikia
Wacha ulize swali yake.
Nataka nikuulize hivi. Kati ya Edwin Sifuna na William Samoei, nani alitangulia mwingine kwa ODM?
Sawa. Bwana Spika, nimeanza nikisema hivi. William Samoei Ruto alisema mwenyewe akiwa Siaya ya kwamba yeye ndio founder wa ODM. Sikachakataa si founder wa ODM. Lakini wakati aliacha ODM, penye aliacha kimadharau 2013 akijoin Uhuru Kenyatta, saa hii ODM ingekuwa ODM kama si wangekuwa kina Edwin Sifuna. Saa hii ODM ingekuwa bwana, ODM imeshikiliwa na hao viongozi wenye wako saa hii. Watu kama akina Joho, watu kama akina Mbadi, watu kama akina Simba Arati, watu kama George na Aladwa. Hao ndio wameshikilia ODM, ndio inaitwa ODM saa hii. Huwezi kuja uanzishe mahali hapa na unaacha kama hujajenga nyumba na unakuja kusema mtu mwingine akuja amalizie kujenga hiyo nyumba, unasema hii nyumba ni yangu. Hiyo nyumba si yako William Samoei Ruto. Hata UDA yenye una rule nayo saa hii ni ya Johnson Muthama. Bwana, hatutakubali William Samoei Ruto uanze kuuzia watu uoga na uongo hiyo ya kasongo yako. Wachana na Edwin Sifuna akuwe yeye ndio secretary wa ODM. Na kama ODM hawamtaki bwana Sifuna, toka ODM, chama ni mingi, kuja TAP, tuko tayari hata ukuwe secretary general huko, tunaweza kupea party leader huko. Wachana na ODM kama umeanza frustration, wachana nayo. Kama Ruto anataka ODM achukue, tuna wacha Raila amuusie ODM, akae na hiyo ODM sababu yeye anapenda kutandia. Ruto aende utandie ODM, wewe kuja nayo 2027 tukunyorosha asubuhi na mapema. Safari yako ya kwenda Sokoi imeanza mahali umesimamia pale ya kukupeleka Sokoi. Sisi tunataka kuambia William Ruto, na hiyo uongo yako yote tumekujua. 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 Na tunataka kuambia Riggy G, mimi kama mfuasi wa Riggy G, usirudi nyuma. Riggy G, usirudi nyuma. Wewe wanasema uko na koti kubwa. Hiyo koti kubwa yako ndio ilifanya William Ruto saini president. Rigathi Gachagua, wewe toka nje, piga campaign, tutasimama na wewe, tutakulinda. Hakuna mtu atakuzuia kupiga kampeni mahali popote. Sisi ni wafuasi wako, tutafuata wewe. Watu kama akina Natembeya, Sifuna kwa hapa ako ready, Kalonzo ako tayari, sababu UDA, mwenye UDA anakuja kuichukua. Johnson Muthama, ende uchukue chama chako cha UDA, uende nayo, usimame nayo. Wachane na William Samoei Ruto sababu ni muongo, sababu anadanganya Wakenya. Kazi yake ni kuteka nyara vijana wetu. William Ruto, wacha kuteka vijana wetu nyara. Ati si ndio kuwe president 2027, tuko na wewe na tunaanza na wewe kukupeleka nyumbani. Hatutakubali hii uongozi wako mbaya iendelee mpaka 2027. Tungekuwa na uwezo, ningekuwa na uwezo, William Ruto saa hii ungekuwa umeshakanyaga kubwa kubwa, ungekuwa umeshaanza kukanyaga kubwa kubwa.
Amina.
Hatutakubali utusoee hivyo venye unatusoea. Na ile serikali inakuja 2027 si serikali ya Azimio, ni serikali ya vijana wale wanaona mbele, serikali ya vijana wale wanajua kupiga kazi, serikali ya vijana wale wanajua uongozi.
Cheki Ruto ngovo tena.
Asanteni sana. Hivyo position.